90 umezionaje?
Mechi imeisha, tumepoteza. Excuse me guys. Hey.
Mwacheni semaji jamani, mwacheni kwanza semaji azungumze.
Mchezo umemalizika salama, nafikiri ndo kitu cha kumshukuru Mungu. Kwanza hatuna injury yoyote ambayo tumeipata, na kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokea kwenye mchezo wenyewe husika. Fortunately tumecheza vizuri kwa nafasi yetu.
Timu yetu imeimarika sana offensively, iko vizuri. Defensively tumekuwa bora, na kwa sababu kumebadilishwa baadhi ya watu ambao walikuwa wanacheza eneo la nyuma, eneo la kati na eneo la juu. Lucky us, tunamfurahia kwanza Nasro Sadu. Amekuwa na wakati mzuri sana michezo mitatu iliyopita, na leo mchezo wake wa kwanza mkubwa akiwa na Azam FC alikuwa fantastic. Lakini kubwa zaidi nafikiri ni wapongeze wenzetu, kwa sababu kwanza wamekuja na namba kubwa ya wachezaji uwanjani ambayo hata sisi hatukuiona. But niwapongeze pia waamuzi kwa mchezo mzuri. Wamekuwa na mchezo mzuri sana, walikuwa fantastic, walikuwa fantastic sana. Yaani waamuzi leo walikuwa kwenye ubora wao. Ila sisi kama timu tumeona tunapokosea wapi na tumejifunza kutoka kwao leo. Hao wanaokuja huko mbele wana vitu vingi sana vya kujifunza juu ya Azam FC na wao. Na hakika somo ambalo tumetoka nalo kwenye huu mchezo hapa tunakwenda nao kwenye mchezo ujao, na kila mtu atajua kwamba wanakwenda kukabiliana na timu ya aina gani. Yes.
Lakini Hashim Ibwe, mmefungwa na Simba, lakini pia tulishuhudia Yanga pia iliwafunga kwenye Ngao ya Jamii. Ni kwamba timu hizi mbili mmezishindwa au kuna namna tu bado mnatengeneza timu?
Simba leo acha washangilie kwa sababu wameteseka sana na sisi. Na mimi najua mpira uko hivyo. Yaani mpira huwa unakwenda kwa rotation, sio? Itafika wakati tutarudi kwenye form ambayo tulikuwa nayo na tukawa kwenye ubora. Leo tumecheza vizuri sana. Nafikiri tumecheza vizuri kuliko nyakati zote ambazo tumewahi kushinda dhidi ya Simba. Tumecheza vizuri sana. Na tumepoteza mpira, I mean tumepoteza mchezo kwa matokeo ya uwanjani, lakini kwa namna ambavyo tumekuwa tukicheza, tumecheza kwenye ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia, ni jambo la kufurahia kwamba mwalimu wetu na benchi lake wanafanya kazi nzuri. Ni wiki mbili tu tangu amejiunga na timu nafikiri, na siku kadhaa timu yetu imekuwa improved, na kupata mechi ngumu kama hii kipindi cha kwanza ilikuwa ni mechi nzuri sana. But again, nawapongeza waamuzi, walikuwa kwenye wakati bora sana leo.
Sawa sawa, lakini Hashim Ibwe, tuzungumzie ubora wa Kamara. Jana tulizungumza hili ukaniambia kwamba Kamara si bora mpaka akutane na Azam FC.
Sawa.
Kauli umeibadilisha au bado unaendelea kukazia pale pale?
Kauli iko vile vile kwa sababu ukicheza na timu ambayo man of the match anakuwa kipa, una speculate vipi? Yaani unacheza na timu yenyewe imeshinda, waliofunga magoli uwanjani sio man of the match, man of the match kipa. Maana yake amekutana nayo, si ndio? Kwa hiyo kila timu ni bora mpaka ikutane na Azam Football Club. Huu ni nafikiri ni mchezo wa pili kwenye michezo yote mitano ambayo tumecheza. Timu pinzani inatoa golikipa kama mchezaji bora kwa sababu amewanusuru wenzao na vile ambavyo walikuwa wanapaswa kukutana navyo. Kwa hiyo tunachojivunia sisi ni timu bora ambayo tuko nayo. Tumepoteza mechi ya kwanza kwenye mechi tano za kwanza za ligi ambayo obvious ukiwa unaweka kwenye bucket list unajua kwamba ni mechi ngumu na lolote linaweza kutokea against Simba, against Yanga.
Lakini sheet imeharibiwa leo hapa na Simba.
Clean sheet, which is okay kwa sababu hata hivyo unajua golikipa wetu alikuwa majeruhi. Ana mechi karibu nne tangu tumeanza ligi mpaka leo alikuwa hajacheza mchezo wowote. Kwa hiyo amekutana nayo, amelazimishwa kufungwa, amefungwa. Ndio mpira ulivyo. Yaani that's how football is. Ila sisi Azam Football Club tumejifunza.
Mmejifunza.
Baada ya mechi kuna watu wengi wanakuposti sana sasa vizuri na hivi. Kwa wewe unaitafsiri vipi? Huo kwanza, ngoja nikwambie, huo kwanza ni mtu kunishambulia kwa picha baada ya mchezo kuisha nikiwa nimepoteza. Mimi napenda hivyo. Mimi napenda hivyo. Kwanza inathibitisha ukubwa wa klabu ambayo tunaizungumzia, lakini pili inathibitisha kwamba huyu
Shwari bwana, dakika 90 umezionaje?
Football. Mechi imeisha, tumepoteza. Excuse me guys. Hey.
Mwacheni semaji jamani, mwacheni kwanza semaji azungumze.
Mchezo umemalizika salama, nafikiri ndo kitu cha kumshukuru Mungu. Kwanza hatuna injury yoyote ambayo tumeipata, na kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokea kwenye mchezo wenyewe husika. Fortunately tumecheza vizuri kwa nafasi yetu.
Timu yetu imeimarika sana offensively, iko vizuri. Defensively tumekuwa bora, na kwa sababu kumebadilishwa baadhi ya watu ambao walikuwa wanacheza eneo la nyuma, eneo la kati na eneo la juu. Lucky us, tunamfurahia kwanza Nasro Sadu. Amekuwa na wakati mzuri sana michezo mitatu iliyopita, na leo mchezo wake wa kwanza mkubwa akiwa na Azam FC alikuwa fantastic. Lakini kubwa zaidi nafikiri ni wapongeze wenzetu kwa sababu kwanza wamekuja na namba kubwa ya wachezaji uwanjani ambayo hata Sisi hatukuiona. But niwapongeze pia waamuzi kwa mchezo mzuri. Walikuwa na mchezo mzuri sana, walikuwa fantastic, walikuwa fantastic sana. Yaani waamuzi leo walikuwa kwenye ubora wao. Ila sisi kama timu tumeona tunapokosea wapi na tumejifunza kutoka kwao leo. Hawa wanaokuja huko mbele wana vitu vingi sana vya kujifunza juu ya Azam FC na wao. Na hakika somo ambalo tumetoka nalo kwenye huu mchezo hapa tunakwenda nao kwenye mchezo ujao, na kila mtu atajua kwamba wanakwenda kukabiliana na timu ya aina gani. Yes.
Lakini Hashim Ibwe, mmefungwa na Simba, lakini pia tulishuhudia Yanga pia iliwafunga kwenye ngao ya jamii. Ni kwamba timu hizi mbili mmezishindwa au kuna namna tu bado mnatengeneza timu?
Simba leo acha washangilie kwa sababu wameteseka sana na sisi. Na mimi najua mpira uko hivyo. Yaani mpira huwa unakwenda kwa rotation, sio? Itafika wakati tutarudi kwenye form ambayo tulikuwa nayo na tukawa kwenye ubora. Leo tumecheza vizuri sana. Nafikiri tumecheza vizuri kuliko nyakati zote ambazo tumewahi kushinda dhidi ya Simba. Tumecheza vizuri sana. Na tumepoteza mpira, I mean tumepoteza mchezo kwa matokeo ya uwanjani. Lakini kwa namna ambavyo tumekuwa tukicheza, tumecheza kwenye ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia, ni jambo la kufurahia kwamba mwalimu wetu na benchi lake wanafanya kazi nzuri. Ni wiki mbili tu tangu amejiunga na timu nafikiri, na siku kadhaa timu yetu imekuwa improved, na kupata mechi ngumu kama hii kipindi cha kwanza ilikuwa ni mechi nzuri sana. But again, nawapongeza waamuzi, walikuwa kwenye wakati bora sana leo.
Sawa sawa, lakini Hashim Ibwe, tuzungumzie ubora wa Kamara. Jana tulizungumza hili ukaniambia kwamba Kamara si bora mpaka akutane na Azam FC.
Sawa.
Kauli umebadilisha au bado unaendelea kukazia pale pale?
Kauli iko vile vile kwa sababu ukicheza na timu ambayo man of the match anakuwa kipa, una speculate vipi? Yaani unacheza na timu yenyewe imeshinda, waliofunga magoli uwanjani sio man of the match, man of the match kipa. Maana yake amekutana nayo, si ndio? Kwa hiyo kila timu ni bora mpaka ikutane na Azam Football Club. Huu ni nafikiri ni mchezo wa pili kwenye michezo yote mitano ambayo tumecheza. Timu pinzani inatoa golikipa kama mchezaji bora kwa sababu amewanusuru wenzao na vile ambavyo walikuwa wanapaswa kukutana navyo. Kwa hiyo tunachojivunia sisi ni timu bora ambayo tuko nayo. Tumepoteza mechi ya kwanza kwenye mechi tano za kwanza za ligi ambayo obvious ukiwa unaweka kwenye bucket list unajua kwamba ni mechi ngumu na lolote linaweza kutokea against Simba, against Yanga.
Lakini sheet imeharibiwa leo hapa.
Clean sheet, which is okay kwa sababu hata hivyo unajua golikipa wetu alikuwa majeruhi. Ana mechi karibu 4 tangu tumeanza ligi mpaka leo alikuwa hajacheza mchezo wowote. Kwa hiyo amekutana nayo, amelazimishwa kufungwa, amefungwa. Ndio mpira ulivyo. Yaani that's how football is. Ila sisi Azam Football Club tumejifunza.
Baada ya mechi kuna watu wengi wanakuposti sana sasa
Huo kwanza, ngoja nikwambie, huo kwanza ni mtu kunishambulia kwa picha baada ya mchezo kuisha nikiwa nimepoteza. Mimi napenda hivyo. Mimi napenda hivyo. Kwanza inathibitisha ukubwa wa klabu ambayo tunaizungumzia, lakini pili inathibitisha kwamba huyu
Shwari.
Football.
Bwana, dakika 90 umezionaje?
Mechi imeisha, tumepoteza. Excuse me guys. Hey.
Mwacheni semaji jamani, mwacheni kwanza semaji azungumze.
Mchezo umemalizika salama, nafikiri ndo kitu cha kumshukuru Mungu kwanza. Hatuna injury yoyote ambayo tumeipata, na kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokea kwenye mchezo wenyewe husika. Fortunately tumecheza vizuri kwa nafasi yetu.
Timu yetu imeimarika sana offensively, iko vizuri. Defensively tumekuwa bora, na kwa sababu kumebadilishwa baadhi ya watu ambao walikuwa wanacheza eneo la nyuma, eneo la kati na eneo la juu. Lucky us tunamfurahia kwanza Nasro Sadu. Amekuwa na wakati mzuri sana michezo mitatu iliyopita, na leo mchezo wake wa kwanza mkubwa akiwa na Azam FC. Alikuwa fantastic. Lakini kubwa zaidi nafikiri ni wapongeze wenzetu kwa sababu kwanza wamekuja na namba kubwa ya wachezaji uwanjani ambayo hata sisi hatukuiona. But niwapongeze pia waamuzi kwa mchezo mzuri. Walikuwa na mchezo mzuri sana, walikuwa fantastic, walikuwa fantastic sana. Yaani waamuzi leo walikuwa kwenye ubora wao. Ila sisi kama timu tumeona tunapokosea wapi na tumejifunza kutoka kwao leo. Hawa wanaokuja huko mbele wana vitu vingi sana vya kujifunza juu ya Azam FC na wao. Na hakika somo ambalo tumetoka nalo kwenye huu mchezo hapa tunakwenda nao kwenye mchezo ujao, na kila mtu atajua kwamba wanakwenda kukabiliana na timu ya aina gani. Yes.
Lakini Hashim Ibwe, mmefungwa na Simba, lakini pia tulishuhudia Yanga pia iliwafunga kwenye ngao ya jamii. Ni kwamba timu hizi mbili mmezishindwa au kuna namna tu bado mnatengeneza timu?
Simba leo acha washangilie kwa sababu wameteseka sana na sisi. Na mimi najua mpira uko hivyo. Yaani mpira huwa unakwenda kwa rotation, sio? Itafika wakati tutarudi kwenye form ambayo tulikuwa nayo na tukawa kwenye ubora. Leo tumecheza vizuri sana.
Walikuwa kwenye wakati bora sana leo.
Sawa sawa, lakini Hashim Ibwe, tuzungumzie ubora wa Kamara. Jana tulizungumza hili ukaniambia kwamba Kamara si bora mpaka akutane na Azam FC.
Sawa.
Kauli umeibadilisha au bado unaendelea kukazia pale pale?
Kauli iko vile vile kwa sababu ukicheza na timu ambayo man of the match anakuwa kipa, una speculate vipi? Yaani unacheza na timu yenyewe imeshinda, waliofunga magoli uwanjani sio man of the match, man of the match kipa. Maana yake amekutana nayo, si ndio? Kwa hiyo kila timu ni bora mpaka ikutane na Azam Football Club. Huu ni nafikiri ni mchezo wa pili kwenye michezo yote mitano ambayo tumecheza. Timu pinzani inatoa golikipa kama mchezaji bora kwa sababu amewanusuru wenzao na vile ambavyo walikuwa wanapaswa kukutana navyo. Kwa hiyo tunachojivunia sisi ni timu bora ambayo tuko nayo. Tumepoteza mechi ya kwanza kwenye mechi tano za kwanza za ligi ambayo obvious ukiwa unaweka kwenye bucket list unajua kwamba ni mechi ngumu na lolote linaweza kutokea against Simba, against Yanga.
Lakini sheet imeharibiwa leo hapa Simba.
Clean sheet, which is okay kwa sababu hata hivyo unajua golikipa wetu alikuwa majeruhi. Ana mechi karibu nne